Mi nakaanga hivyo, tunacheka na mabeshte wangu nawaambia, ukiona sisi watu wengi tumetoka kwa familia, ama watu wengi unaonanga tunakaanga tu huku nje hatupigii watu wetu simu, ama watu wengi tuligrowishwa na childhood traumas, tuligrow kama hatupendwi. Mi naambianga mpaka mabeshte wangu, sijai ambiwa in my life "I love you", wanacheka. In my life sijai ambiwa na mzazi "Nakupenda". Uongo. Hiyo naweza kuwa nikidanganya ningeweza sema niliambiwa napendwa. Na si mimi peke yangu. Watu wengi tuligrow before 2000, hatukuambiwa na "I love you". Hatukuonyeshwa mapenzi. Hatukukaa. Sasa wewe jiulize, sasa hii leo nikisema mtu hajai onyeshwa mapenzi ama hajai kaa hivyo akaambiwa nakupenda na mzazi, waanze kuongea kwa comment, watajaa. Kama wewe hujai ambiwa na mzazi "I love you", kubali utoe siri leo. Mimi ni wa kwanza. Mimi sijaiambiwa ati nakaa hivyo, ati unaambiwa nakupenda mtoto wangu. Na mimi nasemanga sitagrowisha mtoto wangu na matrauma zenye tuligrow nazo. Kupigwa vita mingi hazikuwa zina make sense. Kuteswa, yani mzazi anafanya kitu yenye yeye hakufanya ama haku succeed kwa life ama hakusoma, anakuforce masomo. Mi saa hii naona tu Gen Z at least na tu Gen Alpha ni tuzuri sana sababu hata mtoto anaambiwa achague career yake. Unaambiwa kama mtoto, sema kenye unapenda, kama unataka tukusaidie aje. Sisi ile mzazi alikuwa anataka uende ama zile shule mzazi alikuwa anataka uende, ulikuwa unaenda by force. Kazi yenye mzazi anataka ufanye, ulikuwa unafanya by force. Either unasikia vibaya, ulikuwa unagonjeka mpaka unaambiwa ni kujifanya unajifanya mgonjwa. Watu wengi tumegrow before 2000, tuligrow na ile childhood traumas, na ndio maana unaonanga leo hii ukikatia mtu ama ukitaka kukuwa mtu akuwe boyfriend yako ama girlfriend yako, hebu kae na yeye mzuri, utake kujua past yake, utake kujua huyo mtu childhood yake aligrow aje. Mimi saa hii demu yangu alikuwa na kazi ngumu sana kunifanya nikuwe mtu mzuri ama mtu wa kupendana. Sababu gani? Mimi story ya kushinda ati tukikaa hapo tuambiane "I love you", ama akuja hata kunishika, kuna design alikuwa anakuja kunishika mpaka kwa kona, muulize unataka aje? Kwa sababu gani? Mshazoea ukinifanya kitu mzuri kuna kitu unataka. Tulikuwa tumezoea ukiona mokoro wako anakaa vizuri na wewe, anataka pesa zako, anataka umsaidie kitu, anataka na unajua mamako ukimkopesha pesa ilikuwa moja, moja, moja safi. Ulikuwa unaoshwa na Ariel, hakuwa tafadhali. Yaani mpaka tulikuwa tumefika mahali hata ningeona mkoro akinifanyia kitu mzuri ama akifurahia, nilikuwa namuuliza, "Mama, unataka aje?" Hata mimi mwenyewe nikienda kwa mkoro wangu nianza kujifanya mzuri hapo mpaka nimsaidie kuosha vyombo. Alikuwa ananiuliza, "Wacha kushinda ukifanya hizo kazi. Niambie kenye unataka." Namwambia, "Madhe, nilikuwa nahitaji thao moja." Si nilijua tu. Si nilijua sababu gani? Tushazoea mapenzi yetu ilikuwa transactional. Na ndio maana unaona leo wengi wasichana wengi, na si kwa hukumu, wakisema kama unibuy present, kama unifanyii, kwa sababu watu wengi waligrow na ile hawakupata mapenzi kwa watoto. Wengi ni njaa inawasumbuanga na wengi ni ile mambo mbaya yenye walipitia. Sababu acha nikuambie, ushawahi ona msichana wa kutoka kwa familia ya kitajiri, familia iko na mapenzi, akienda kudate wa baba? Hutawahi pata. Sababu gani? Hawa watu ashapata kila kitu na ashapata morals, ashapata mpaka hiyo chakula yoyote ashaonja. Sasa unaenda kukatia kasichana kana assume ndio umuonyeshe unampenda, umbaie pizza. Ndio muonyeshe unampenda, umpeleke Mombasa. Lakini huyu msichana huyu wa kutoka kwa familia ya kipesa alipelekwa hizo Mombasa zote na wazazi wake, alishakula kila kitu. But wengi sisi wenye tumegrow kwa familia ya kimaskini, hizo vitu hatukupata. Kwa hivyo saa zile unasikia mtu akisema ati anaamini akupendwa ni kufanyiwa kitu fulani, ni sababu kwa familia hakupata hizo vitu. Usimjudge.